Wanabunge power.
Power.
Wanabunge power.
Power.
One, mimi kama Jonte 45.
Hebu kuprotect.
Wanabunge we. Wanabunge power.
Power.
William Ruto.
William Ruto.
Mimi ndio Jonte 45. William Samoei Ruto. Mimi ndio Jonte 45.
Yes.
Kijana ya Gachagua mwenyewe. Na sisi kama watu familia na watoto wa Gachagua tunaomboleza mazishi, ni mazishi ama matanga?
Ni
Tunaomboleza kifo cha Raila Amolo Odinga.
Cha mwenda zake.
Na sisi tumesema Raila, ukiwa na Ndhindo Matiba, Anyona, wakina Kennedy nani Martin Shikuku, wakina James Aggrey Orengo, wakina Paul Muite, mulipiga na Paul Mwangi, Martha Karua, mulipigania hii nchi. Na kulikuwa na Mkamba mwingine alikuwa anaitwa Mulinge.
Mulinge. General Mulinge.
Mulipigania hii nchi. Na kwa sababu Raila, hata kama hiyo percentage yenye ulifanya 10%. I respect you. I respect your love being.
Yes.
Lakini si wewe peke yako umekufa Kenya. Kuna watu wengi wamekufa. Sasa Raila, tafadhali, mimi nataka nikutume Raila Amolo Odinga. Ukienda heaven, ukifika mbinguni, ukikutana na Mwai Kibaki, ambia Mwai Kibaki William Samoei Ruto amekula sha. Raila, nataka nikutume tena. Ukifika mbinguni, ukikutana na mtu anaitwa Jomo Kenyatta, manake Jomo Kenyatta alisema tutapigana na vitu tatu: ujinga, afya na nini ingine, na umaskini na ugonjwa. Sasa sisi nataka kuambia Raila Amolo Odinga, ukifika mbinguni, ambia Jomo Kenyatta ugonjwa bado inasumbua Wakenya. Raila Amolo Odinga, ukifika mbinguni, tunakutuma ambia Mwai Kibaki kwamba Ruto aliacha mambo na Vision 2030. Raila Amolo Odinga, ukifika huko mbinguni, ambia Mwai Kibaki kwamba you started free primary education and free secondary education, but William Ruto has reduced the capitation of education from 22,000 to 16,000. Raila Amolo Odinga, ukienda huko mbinguni, the blueprint yenye Kibaki aliacha ya kujenga madams, enda waambie Kibaki Ruto alikula madamu zote, hakuna damu inaenda Kenya.
Hata Kimwarer na Arror.
Raila Amolo Odinga.
Uniombe ndege. Raila nitumie ndege yake moja niletewe. 45.
Sawa sawa.
Chopper.
Sasa mi sina mengi ya kusema, but I just want to pass my sincere condolences to the entire family of Jaramogi, Raila Odinga na Raila Amolo
Ongea kwa sauti.
Anza uongeze sauti tafadhali.
Odinga. Hey, sauti iko chini bana.
Anza uongeze sauti tafadhali.
Hujakunywa supu ya madondo bado.
Hujakunywa supu ya madondo.
Haya, twende.
Na kofia wewe. Hiyo ni lebo yangu ya kupiga kelele.
Twende, twende, twende.
Haya, Ole Mbute hapa. Mimi sina mengi ya kusema leo, lakini niko na points mbili ama tatu nitaongea kuhusu. Ya kwanza, tunaomboleza na familia ya Odinga. Poleni sana kwa kuachwa na baba yenyu, na pia tunaomboleza na watu wa kutoka Nyanza. Poleni sana, tunajua huyo amekuwa kiongozi wenyu kwa miaka mingi, tunaomboleza na nyinyi, lakini hiyo sio sababu ya nyinyi, kwa sababu kiongozi wenyu amekufa, munaanza kuchafua. Tumekuwa na viongozi wengi kutoka kabila zingine na tujaona wakileta hizo tabia tunaona mko nazo, na ni very unfortunate sana kwa baba, kwa sababu mimi nilikuwa nataka ukae, nilikuwa nataka kuona vile utawacha huyu mtu anaitwa Ruto. Nilikuwa na matumaini sana kuona vile utamwacha, nani utaendorse ama utasimama ama vile ungefanya hapo mwisho, kwa sababu najua kuna kadi ulikuwa unacheza yenye hatukuwa tunaelewa na tulikuwa tuna matarajio sana tuione.
Yes. Game haikuisha.
So ni very unfortunate. Otherwise hata pahali umeenda serikali ni mbili, kuna ya Mungu na kuna hiyo ingine ya Ibilisi.
Una shetani.
Sasa unfortunately pia huko hakuna handshake, ni pahali unaenda, hiyo tunaachia Mungu, yeye ndiye anajua.
Asifanye handshake.
Huko hakuna mahali ati ukienda pande hii utaenda usalamiane pande hii ingine. Ukisonga umesonga.
Hakuna mahakama.
The other point mimi nataka kuaddress nikitoka kwa hiyo, we kata hiyo. Nataka kuaddress Mr. Duale.
Duale, health ya Wakenya. SHA na whatever.
Ah, hiyo nafaa kurudia hiyo.
Hiyo,
Hata mimi.
Hiyo sio yako ama ya nyanya yako, my friend. Wewe unaitwa na ma MP uende kuongea mambo yenye inahusu Wakenya, afya ya Wakenya.
Anaenda kuwasomea
Wewe unaenda kuwasomea. Hao ma MP ni watoto wako.
kama watoto.
Wewe ndio uliwachagua. Don't be stupid. Na nimeanza kuconfirm some facts about you. Wewe mtu ni mkimbizi. Wewe sio Mkenya.
Eh? Kuna kweli?
Wewe ni Al-Shabaab.
Eh.
Wewe umekuja kuharibu hii nchi, Duale. Na whoever you think you are, sisi tutakabiliana na wewe hata kama ni one on one. Na tukijua pahali unaishi, tutakukujia. Wacha kucheza na afya yetu, my friend. Wacha kucheza na ma MP. Wewe unaenda kujibujibu watu hapo, kwani wewe unafikiria wewe ni nani, Duale? Kwani hiyo docket umeshika ni yako ama ya baba yako? Wacha kuwa mjinga bwana, hii ni afya ya Wakenya.
Masai kasirika.
Bana.
Eh?
Wewe korode nikakuwa na rungu wewe.
Ama ile mzenge.
Wewe ama nyahunyo. Wewe unatakikana kupigwa nyahunyo.
Ama mzenge.
So uheshimu wa Kenya
Aheshimu MPs.
Bana.
na uheshimu ma MP. Kama ni maswali unaulizwa, usitae sio wewe unaenda kujibu ama kuulizana maswali. Jibu ile maswali unaulizwa, my friend. Wacha kujifanya ati wewe sasa wewe ni mkubwa sana just because uko karibu na president. Hiyo sio ile kazi ulipatiwa. Wewe uko una underperform, then unataka kujifanya wewe ni kiherehere sana. By the way, next point. Nataka kuambia wana Wamataki tulikuwa tumeacha mambo ya nguruwe, lakini hakikisha unapatiana nguruwe kwa jela zetu, kwa sababu hii ghasia inaitwa Duale, lazima atashikwa. Na yeye tunataka shimo ichimbwe ya nguruwe kwa majela zetu. Yeye atatupwa aishi na nguruwe, kwa sababu maisha yake sasa yenye anaishi ni kama ya nguruwe tu. Umekuwa you are very greedy. Then unakosea watu heshima. Wewe kwa hao wanaume wote ulikuwa nao, seriously. Wewe unafikiria kwani uko na balls ngapi wewe? Wewe unafikiria uko na ngapi wewe? Kwani unajiona ndume aje? Hata afadhali hao wanaume mmoja angejitolea. Akufietue vita hapo utoke ukiwa kiwete. Hospitali unaharibu mambo ya afya ya Wakenya. Then other thing, wewe kwanza watu hata baba hatakikani kwenda kutibiwa huko nje.
Imagine.
Anatakikana kutibiwa hapa Kenya. Sasa ameenda kukufia India. Na huku mnaiba mabilioni ya pesa kwa hospitali. Wewe unatumia akili gani?
SHA ingefanya kazi.
Then unaenda shaiki afanya kazi hapa. Tuko na capacity ya kufanya anything in this country. Hatuhitaji mambo ya huko nje. No ghasia kama wewe mnaharibu hiyo mambo. Na wizi.
Ni kweli.
We kwa maisha yako ni wapi una need a billion?
Kabisa.
Una need billion ufanye nini kwa hii dunia? Baba ni tajiri, ako sahi.
Ameacha.
Ameenda. Wewe Duale unaiba mpaka pesa ya manusura.
Bana.
Then unaenda kuongea vibaya kwa ma MP wetu. Hiyo kitu hatutakusamehea na pahali tutakutana na wewe kwa street. Walai wewe kwa street.
Mangoto.
Wewe unaenda hata wewe India.
Kindly media, kindly media. For 30 seconds only.
Namalizia hapo.
I promise you. Watu wakuje nyuma yangu, lazima niongereze, lazima niongee kitu. We.
Tunamaliza na 20, so 2 minutes.
Bunge we. Bunge we.
Oi.
I'm warning one and only Duale. Duale, in Kisii wanaume wetu hawachezewi hivyo vile unataka kusema. Unajua tuko na hasira na hatuongeange.
Ni kweli.
Yes.
Tuko na hasira sana. Anthony Kibagendi restrained himself,
Yeah.
Yeah.
restrained himself. Otherwise, huyo mtu anaitwa Duale alienda huko kumsomea na kusomea watu wengine. Na huyo mtu mwenye alikuwa na cheo kikao anasomewa kama mtoto, ma MP wakiwa hapo.
Kama mtoto. Duale kwani ni nani?
Alright? So I'm giving a warning to one Duale.
Wewe.
This Kenya belongs to all of us. When we demand to know a few things about SHA, just come. Usikuwe arrogant. Tell us everything the way we are asking.
Hawezi, yeye sio Mkenya, mheshimiwa.
For instance, anafaa atuambie kitu moja. How did a hospital, SHA pay a hospital, mtu amezaa mtoto mara ngapi?
Mara 11 times.
11 times. Through cesarean amekatwa 11 times.
Times.
Pesa imelipwa. Alafu anakuja huko kutuletea hasira yake huko ya ngamia.
Ningekuwa MP hapa ningeweka mangota yu shenzi.
Kwa hivyo sisi kama bunge la mwananchi Githurai tunapinga mtu yote anafanya kazi na serikali.
Bana.
Tuko na right ya kudemand information kutoka kwake, asikuje na arrogance yake.
Exact.
Kwa hivyo I'm supporting 100% what the MPs are doing, continue doing it, or the committees are doing, continue doing it. Put this person, yeah? Kama ni yeye anafanya biashara na SHA, alright?
Na asamoniwe tena ajibu maswali. Kwani yeye ni nani?
Kama ni yeye anafanya biashara na SHA, atuambie. Kama afanyi nayo, asiitetee, si ndio?
Yeah.
Kwa hivyo we are supporting all the MPs and the committee of what we are doing, including one and only Anthony Kibagendi.
Bageni.
Continue, shikilia hapo.
Mpaka mambo ikuwe sawa.
Na next weka
Na next time huyo mtu achapwe makofi.
Thank you.
Akili ya mtu.
Na kwanza Raila ametuharibia maandamano ilikuwa Friday.
Kulikuwa na maandamano.
Ya nini bwana na huku?